Bila shaka unamwamini mpenzi wako, kamwe asingeweza kukudanganya au kukusaliti. Ila saa nyingine huwezi kujua kwa sababu moyo wa mtu ni kichaka. Karibu katika Shule ya Maisha. Kama bado hujasubscribe kwenye chaneli yetu, fanya hivyo ili usikose mambo mazuri ya kuboresha maisha yako. Leo tunajadili dalili 10 zinazoweza onyesha mpenzi wako anaweza kuwa anakusaliti. Ndugu watazamaji, dalili hizi si za kwangu mimi, bali ni matokeo ya tafiti mbalimbali zilizofanywa na wataalamu wa mahusiano katika sehemu tofauti tofauti duniani. Uchunguzi wa hivi majuzi unaonyesha kuwa asilimia 50 mpaka 60 ya wanaume walio kwenye ndoa au mahusiano husaliti wenzi wao, na karibu asilimia 45 mpaka 55 ya wanawake walioolewa au kuwa katika mahusiano pia husaliti. Tafiti hizi zinaonyesha wanaume husaliti zaidi ya wanawake kama tulivyoona, ila pia zinaonyesha wanawake pia wanaweza kuwa wasaliti. Je, dalili zinazoonyesha mpenzi wako ni msaliti ni zipi? Namba 1, uongo uliopitiliza. Uongo ni dalili kubwa kabisa inaonyesha usaliti. Je, alikudanganya alikuwa na marafiki na kugundua kupitia vyanzo vingine kuwa hakuwa nao? Au je, alikwambia alikuwa anaenda kwenye safari ya kikazi, lakini unakuja kugundua baadaye hakwenda kokote? Wakati mwingine wasaliti wakiona unaanza wahisi, huanza kusema uongo, tena kwa ufanisi, uongo ambao unaweza kuamini ni ukweli. Uhusiano wowote hujengwa na upendo na uaminifu. Ukiona uongo unazidi sana, jua mpenzi wako anaweza kuwa si mwaminifu. Haijalishi ni aina gani ya uongo anasema, uongo katika uhusiano ni sumu, kwani unapunguza kiwango cha uaminifu kati ya wenza. Ukiona mpenzi wako anakudanganya kila kukicha, jua hapo kuna kitu hakipo sawa na kuna hatihati ya usaliti. Namba 2, anajitenga sana. Labda hapo zamani mlikuwa mkifanya mambo mengi pamoja, iwe kwenda kwenye movie, kwenye sherehe au kutumia muda wenu pamoja. Hii haimaanishi kuwa pamoja masaa 24 kwa siku zote za wiki, la hasha. Bali kuna muda ambao mlitenga kwa kuenjoy pamoja na kuwa pamoja. Ukiona kuna mabadiliko jinsi mnavyotumia muda wenu, jua hapo kuna mwingine anayetumia muda huo. Mfano wa kujitenga ni kutazama TV hadi saa 9 za usiku wakati familia yote imelala, kuwa kwenye simu yake sana, kuchelewa kulala. Yaani mnakuwa mko katika nyumba moja lakini si pamoja. Ukiona mpenzi wako ameanza vitabia vya kujitengatenga bila kutaka wewe kushiriki mambo tofauti pamoja naye mliokuwa mnafanya pamoja hapo mwanzoni, jua hapo kuna kitu. Kama wahenga wasemavyo, kwenye moshi kuna moto. Namba 3, mabadiliko ya kitabia. Baada ya kukaa na mpenzi wako kwa miezi kadhaa au hata miaka, unajua tabia zao za kawaida. Unajua si mtu wa kukaa kazini hadi saa 2 usiku, au si mtu wa kwenda mpirani au ghafla kuamka saa 11 asubuhi ili kujiandaa kwenda jimu. Ukiona kuna mabadiliko katika ratiba yake, ni dalili mojawapo anakusaliti. Ukiona anaanza kutumia perfume mpya au kujali sana muonekano wake, kununua nguo mpya au vifaa na kutumia muda mwingi zaidi mbele ya kioo akijiangalia, inaweza kuwa kuna mtu mpya kwenye maisha yake, na ndio maana anajaribu kujiboresha, iwe kimuonekano au kitabia, ili aweze mvutia mtu huyo. Namba 4, anakukosoa bila sababu ya msingi. Ikiwa ghafla mpenzi wako au mume wako anaanza kukosoa vitu kama mwili wako, kazi yako, nyumba yako, au daima kuokota tabia mbaya za utu wako, kunaweza kuwa na mtu mwingine kwenye mahusiano yenu. Mara nyingi mtu anapokuwa na mtu nje, huona mtu huyo ni bora zaidi kuliko wewe uliokuwa naye kwenye mahusiano. Kutokana na hisia hizo, huanza kuona mapungufu katika mahusiano au ndoa yenu. Na hapo ndo ukosoaji uliopitiliza huanza. Ikiwa anakukosoa sana au anakukasirikia kwa ghafla juu ya mambo madogo, hiyo inaweza kuwa ishara kwamba ana udanganyifu au kukusaliti. Namba 5, anakufanya ujisikie vibaya. Raha ya kuwa kwenye mahusiano ni kuwa na mtu anayekutia moyo, anayekusaidia kwenye changamoto mbalimbali kwenye maisha, iwe kisaikolojia, kwa hali au mali. Ila cha msingi kabisa ni kuwa na mtu anayekufanya ujisikie vizuri. Ukiona mpenzi wako au mwenza wako ameanza tabia ya kukufanya ujisikie vibaya, hii inaweza kuwa sababu ya kujiona yeye hana makosa kukusaliti kwa sababu wewe si mpenzi au mke bora kama alivyofikiria, ili asijione mkosaji, hukufanya ujisikie vibaya wakati wote. Ukiona ishara hii, jua kuna usaliti unaoendelea hapo. Namba 6, anakuweka siri. Hii inaenda kwa wote walio nje ya ndoa na walio ndani ya ndoa. Mtu mwenye kukupenda na mwaminifu anataka kuonekana na wewe kila sehemu. Ukiona mume wako au mpenzi wako anakuficha ficha au kila siku mnaonana usiku na sehemu zilizojificha, basi kuna uwezekano kwamba anakusaliti. Kwa umaarufu wa mitandao ya kijamii na watu wengi kuchapisha kuhusu mahusiano yao kwenye mitandao hiyo, ni sawa ikiwa mmoja wenu haoni haja ya kufanya hivyo. Pia ni sawa ikiwa aidha au wote wawili hamjisikii hitaji la kushiriki kila undani wa mahusiano yenu na marafiki. Lakini ukiona mitandao hiyo ya kijamii anaposti kila mtu, kila marafiki zake kasoro wewe tu, hiyo ni kukuweka siri, hataki watu wajue kama yuko kwenye mahusiano au kama ameoa. Lakini pia ukiona anakuweka mbali na marafiki na familia yake, au kila mkitoka anakutambulisha kama rafiki badala ya rafiki yake wa kimapenzi au mpenzi wake, jua hapo kuna kitu hakipo sawa. Mtu huyo anaweza kuwa anakusaliti au hana nia ya kuwa katika mahusiano na wewe. Namba 7, marafiki zake ni wasaliti. Labda umesikia maneno haya, ndege wa manyoya ya kufanana huruka pamoja, au nionyeshe marafiki zako nami nitakwambia wewe ni nani. Ingawa watu wengi wanaweza kusema kwamba sio kweli kila wakati, wanaweza kuwa watu wanaofahamiana, lakini linapokuja swala la urafiki, mara nyingi watu na marafiki zao hufanana tabia. Ikiwa na marafiki wanaodanganya, jua hapo na yeye ni mdanganyifu. Ikiwa na marafiki wasaliti, jua hapo na yeye ni msaliti. Hawa ndo wale marafiki ambao kila mtu akimtambulisha utasikia shemeji shemeji. Mwanamke wewe unaweza usijue ukizani shemeji huyo uko peke yako, kumbe kuna mashemeji wengine zaidi ya watano huko. Ukiona marafiki zake wana tabia ambazo si za uaminifu, jua yeye naye yupo hivyo hivyo. Namba 8, hana hamu ya tendo la ndoa na wewe kama zamani. Ikiwa mpenzi wako ghafla anaonekana kutopendezwa na tendo la ndoa, licha ya kuwa na afya nzuri kimwili na kiakili, mara nyingi ni mojawapo ya ishara kuu ambazo mwenza wako anakusaliti. Kuacha kukutamani kimapenzi ni ishara kubwa anakusaliti. Kulingana na gazeti la Cosmo, ikiwa unahisi mabadiliko kimapenzi ni ishara inayowezekana kwamba anapata utimilifu wa haja zake kimapenzi sehemu nyingine. Inajulikana sana wanaume wanahitaji kiasi fulani cha mapenzi katika maisha yao. Na sasa ikiwa wiki zinapita, hata miezi, hakuulizi chochote, ujue hapo kuna mtu anakusaidia kumpa haja hizo. Namba 9, ana ubinafsi wa hali ya juu. Hawa ni watu ambao mara nyingi hujiona wao hawana makosa. Ni watu mara nyingi hujiona wao ni wakamilifu. Watu walio na tabia za utukutu wanahisi kwamba wana haki ya kupata vitu vingi zaidi kuliko watu wengine. Kama anavyosema Dr. Dennis Lin, profesa msaidizi wa magonjwa ya akili katika chuo cha tiba Albert Einstein na mkurugenzi wa programu ya matibabu ya kisaikolojia. Ukiona mpenzi wako ana tabia za ubinafsi zisizoeleweka ambazo hata hapo zamani labda hazikuwepo, jua kuna mtu anampa vitu zaidi yako au kuna mtu hamuonyeshi ubinafsi. Ubinafsi ni kitu kinachoonekana kidogo, lakini nayo huonesha ni hisia za usaliti. Namba 10, Nafsi yako inakwambia anakusaliti. Unaweza tu kuwa na hisia ya ajabu kwamba kuna kitu hakipo sawa kwenye uhusiano wako. Zingatia sana na uamini hisia zako. Mara nyingi ni hisia na nafsi zetu ambazo zinatuongoza katika mwelekeo sahihi kwenye maisha. Ikiwa unakuwa na wasiwasi wa hali ya juu au unahisi mwanaume wako, mke wako anakusaliti, basi atakuwa anafanya hivyo. Usisitesite, fanya uchunguzi zaidi ili kuweza kujua. Nafsi zetu mara nyingi huongea nasi kwenye maisha, na tukisikiliza tunaweza kujua na kujifunza mambo mengi katika maisha yetu. Je, uko kwenye mahusiano au uhusiano ambao unahisi au unashuku kuna udanganyifu au usaliti na kukosa uaminifu? Kumbuka kwamba unastahili kuheshimiwa. Si lazima uvumilie mtu anayekuzunguka kukusaliti au kukudanganya. Haya sasa, ndugu watazamaji, asanteni kwa kunisikiliza. Msisahau kusubscribe. Tunajifunza mambo mbalimbali katika darasa la Shule ya Maisha. Hadi siku nyingine, asanteni na kwaherini.